Baraka zako zitapatikana hapa.
Mpaka wakutane na yule ambaye anatunza maagano.
Yaweza katika yeye anitiaye nguvu.
Mtu ambaye hajasamehe hajakomaa.
Ya kwamba mimi nitakubariki.
Naenda kuzungumzia juu ya kumpenda jirani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo unaendelea tena hivyo mambo kama hayo na kuleta kuonyesha upendo upo katikati yetu. Kumpenda jirani yako. Nataka tusome kitabu cha Luka Mtakatifu 10. Uniwekee Luka Mtakatifu 10 mstari wa 30 ama tuanzie 25. Tuone. Luka Mtakatifu 10. Kulikuwa na mtu mmoja alimwendea Yesu, mkuu wa sheria, akitaka kumjaribu Yesu asikie. Lakini tuanzie mstari wa 25 kwanza, 10 mstari wa 25, tuanzie hapo juu tuteremka. Ningependa mtu anisomee Luka Mtakatifu 10 mstari wa 25.
Neno la Mungu linasema, na tazama, mwana sheria mmoja alisimama mjaribu akisema,
Mwanasheria mmoja ambaye alikuwa anajua sheria zote akasimama ili amjaribu Kristo akisema,
Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Mwalimu, nifanye nini niurithi ufalme wa uzima wa milele?
Akamwambia,
Yesu akamwambia,
imeandikwa nini katika Torati?
imeandikwa nini katika Torati?
Wasomaje?
Unasomaje?
Akajibu akasema,
Huyo mtu akajibu akasema,
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi.
Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nao utaishi.
Mstari wa 29, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Jirani yako ni nani?
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu
nataka utege masikio yako. Mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasi kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. 35. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hawa watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu
Nafika 37.
Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Amen. Pia Bwana Yesu makofi. Nataka kuzungumza nini? Yesu anazungumzia juu ya kupenda jirani yako. Pia kuna vitu tumeona hapo point. Kulikuwa hapo na upendo na huruma. Alimhurumia. Kulikuwa na utu ndani katikati, kuzungumzwa angalia. Lakini aliye Msamaria mwema, nataka nimseme ni nani kabla sijazungumza hao wengine. Aliye Msamaria mwema ni Yesu. Piga Bwana Yesu makofi. Huruma za Bwana ni za ajabu, za kipekee, haziwezi kulinganishwa na huruma za mwanadamu.
Biblia inasema kwamba huyo mtu alikuwa akisafiri akitoka Yerusalemu kuelekea kwenda Yeriko, akaangukia njia, akapata majambazi, wakamjeruhi, wakampiga, wakamvua mavazi, kila kitu wakamtoa, akapata majeraha mengi sana. Na baada ya kuumizwa akaachwa hapo amelala. Biblia inasema kwamba lakini mtumishi wa Mungu alipita akamuona, akamwashumu, akaona kwamba hata kuona kurudisha kuangalia bado, akaangalia upande mwingine, akapita akaenda. Biblia inasema ni labda ilikuwa ni kuhani, mtumishi wa Mungu. Mwingine akapita ambaye alikuwa Mlawi. Unajua Mlawi anaweza kwa njia nyingine Mlawi ni mzee wa kanisa. Akapita akamuona, akamwashumu, akamwacha akaenda. Lakini Msamaria mwema alipopita, alipomuona alimhurumia, akasimamisha ile punda yake alikuwa amepanda, akashuka, akamhudumia yale majeraha, akamfunga funga, akamweka kwenye punda, akaenda naye mpaka kwenye nyumba, amempeleka kwenye nyumba ya wasafiri. Akasema huyo mtu ahudumiwe mpaka kila kitu, majeraha yote atibiwe, apewe chakula, hali chochote. Akatoa hata gharama ya mfuko wake akamshughulikia. Akasema kwamba gharama yote ile itakayotumika nitakaporudi nitalipia, nitagharamia yote, umhudumie vizuri. Akakuja akasema kwamba ni nani aliye jirani mwema, ni nani aliyetenda vyema kati ya hao watatu? Ni yule kuhani ama ni yule Mlawi ama ni yule Msamaria aliyemwona akamhurumia? Biblia inasema kwamba ni yule aliye na huruma, yule Msamaria mwema ndiye aliyemhurumia akamhudumia, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana itapewe sifa. Tunapoangalia katika Biblia kama katika maisha, tunajaribu kufanya vitu vingine vile hatuwezi kumlinganisha Yesu Mungu wetu. Tunajaribu kufanya vitu kama mfano tu, lakini hatuwezi kufikia ule upendo wa Kristo ambao uko ndani yetu. Lakini unapokaa ndani yetu, tukiiga hayo maneno, tukijifunza na kufanya matendo ya Mungu, yataonekana ndani yetu kwa yana nguvu sana. Kwa vile tunaanza kufanya kusimama hata na watu ambao wamepoteza, wale wamepatwa na misiba, tunaona watu wale kama jirani, nasikia kumhurumia, nasikia kutembea huko, kumuona, kumtazama. Hiyo pia ni huruma ambayo inaenda pamoja na Kristo inakaa ndani yako. Maana bila Kristo kukaa ndani yako huwezi fanya hivi. Huwezi kuniambia kwamba utagharamika kutoka hapa mpaka Masabu uje kuniona, ama uende kushughulikia hapo kwa matanga, sio mtu wako, hamna ukoo na yeye. Ni kwa sababu ya upendo wa Kristo na huruma za Bwana na ule utu ambao uko ndani yetu na katikati yetu. Unashima tu, unatoa kitu, unachangia. Hiyo ni kuonyesha kwamba kuna upendo wa Kristo na huruma za Bwana ziko ndani yetu. Kwa hivyo Kristo yeye ndiye mwenye huruma sana. Biblia inasema kwamba yeye alifanya mambo makubwa sana, yale hatuwezi kuyafikia. Mpaka kuyatibu majeraha. Inawezekana pia hata kuna majeraha ndani ya moyo wako. Inawezekana kuna mambo yanapita yale ambayo hatuwezi tukafikia, hata mchungaji akafikia. Lakini kuna jirani mwema, Msamaria mwema ambaye ni Yesu, yeye anafikia yote. Bwana wetu apewe sifa. Huyu anafikia shida zako zote. Huyu anafikia mateso yako yote, hata kimfuko, hata kila hali zote, yeye anafikia. Kuna mambo mengine anaweza kukufanyia isiyafikie yote. Tena nione nimefanya vyema, nimeshughulika, nimefika mahali nimefikia kwa uwezo wangu, lakini kuna yule ambaye ana uwezo, ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Pigia makofi. Huyu ndiye Msamaria mwema. Yeye ana huruma nyingi sana. Yeye anakujali sana. Anaweza simamisha mbingu, akasimamisha shughuli zake kwa sababu ya wewe. Anaweza simamisha mambo yake yasiendelee kufanyika kwa sababu ya mtu mmoja anapoona anaumia. Yeye ana huruma nyingi sana. Ndio Kristo Yesu ambaye anatupenda. Kwa hivyo yeye ndiye Msamaria mwema. Ujifunze kwake huyo Msamaria mwema. Inaweza fika wakati utaona kwamba watu wasimame na wewe, ama jamii isimame na wewe, ama yule ambaye unamtegemea asimame na wewe, asiweze kusimama na wewe. Inaweza fika wakati uone pesa itasimama na wewe ikusaidie, lakini ifike mahali ikose kukusaidia. Lakini kuna yule mwenye huruma atakuhurumia. Inawezekana kuhurumia hata ndani ya moyo wako makosa uliyofanya. Inawezekana kuhurumia kwa mambo yale hatuwezi kujua uliyofanya. Yeye ana huruma nyingi sana. Licha ya upendo pia ana huruma. Unajua huruma ina nguvu nyingi sana. Kuhurumia mtu si kawaida mpendwa. Mpaka iwe ni gharama umegharamika. Mpaka iwe hela kwa mfuko umegharamika. Mpaka iwe kweli umegharamika kwa hali fulani kwamba yule fulani namuelewa, wacha nimsaidie hiki. Yule fulani namuelewa, wacha nisimame kwa upande huu nifanye hiki na hiki. Kwa sababu ya huruma nyingi sana. Tunajifunza kwa Kristo ambaye mwenye huruma. Huruma itakusababisha muone mwenzako, mtembelee mwenzako, mtie moyo. Huruma itakusababisha pamoja na upendo umkaribie yule ambaye hata hamna ukoo na yeye. Bwana itapewa sifa. Ndio Yesu akazungumza Onyesha huyo mtu alienda kumdhihaki huyu mwenye mkuu wa sheria, yeye ili amdhihaki Yesu, amtetee Yesu asikie. Maana Biblia inatuonyesha kwamba umpende Bwana Mungu kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote. Na ya pili, sheria ya pili ama sheria ya pili inayofuata hiyo ni kwamba umpende jirani yako. Maana huwezi kuniambia kwamba unampenda Mungu na jirani ambaye unamuona umpendi, utakuwa ni muongo. Si ni kweli wapendwa? Tutajidanganya. Huwezi kuniambia unampenda Mungu na hali upendi watumishi wa Mungu, upendi watu wa Mungu nao waona. Wale hata bado wa mataifa. Wale ambao wanaona ni watu wa kawaida tu, sio kama ni walokole tu utawapenda. Nilikuwa nikifundisha hapa nikisema Mungu wetu asubuhi kwa wanafunzi ni Mungu wa wote, Myunani au Myahudi. Maana Myunani ni mtu wa mataifa, Myahudi ni Mwisraeli. Mungu hana upendeleo, Biblia inasema hana upendeleo, anapenda wote. Kwa hivyo lazima tuonyeshe upendo na huruma hata kwa watu tunapotembea kwa wanadamu. Na jirani, Biblia inasema kwamba huyo mtu aliangukia mahali hapo anajulikana ni nani. Lakini huyo alipomuona hakumwangalia, mbona huyo ni mshirika wangu, mbona huyu ni fulani wangu, shughulikia. Yeye alimuona tu ni mtu ana majeraha. Inahitaji tuwe na hiyo roho wa pendo. Uwe mtu ambaye una huruma nyingi sana. Unapopata mtu mhurumie, hata kama hamna ukoo na yeye, hata kama unaona ni mtu wa mataifa lakini ana shida, simamisha mambo yako mshughulikie. Ndio Bwana anavyosema tufanye. Yesu alikuwa mwenye huruma sana. Ndio maana akatuhurumia akajitoa msalabani. Kama ni mtume nani aende kuokoa watu wale? Kuna wimbo hiyo tuna watu ya volume 5. Yeye anasema kwamba ni mtume nani? Wimbo nalitia moyo sana. Aliangalia akatazama ni mtume nani? Kwa sababu ya upendo na huruma zake. Hatukuwa wema, hatukupendeza mpendwa. Kutafuta mtu wa kumtuma ili aweze kukomboa ulimwengu huu. Akamtuma Yesu kwa sababu ya maisha yetu. Juu Yesu ndiye Msamaria mwema sana. Kubali awe Msamaria mwema kwako. Atakubeba wewe, atakushughulikia wewe na nyumba yako, atashughulikia majeraha unayopitia, atashughulikia magonjwa unayopitia, atashughulikia matatizo yanayokusumbua na kusingira, atashughulikia. Yale kanisa haiwezi kushughulikia. Biblia inasema kwamba watumishi walipita wakaangalia, huwezi kushughulikia, mimi siwezi kushughulikia, sijui mahali unapolala, sijui mahali unapotoka kwako, siwezi jua. Tunamalizia maneno hapa, tunaachana, tunaenda nyumbani. Tunakuombea hapa, tunaachana, tunaenda nyumbani. Lakini mahali unapoenda kulala wewe mwenyewe na Mungu wako, wewe ndio Msamaria mwema wako Yesu. Unaenda na yeye, anaambatana pamoja na yeye. Kwa hivyo simamisha ishi njia nzuri za kupendeza Mungu. Tembea katika misingi ya kupendeza huyu Yesu ambaye ndiye Msamaria mwema, atakushughulikia. Bwana apewe sifa. Hili ni nzuri, unaweza kuja unaabudu na yeye unatoka. Kanisa ni nzuri, unaweza tembea, unaweza kaa kwa ushirika kila mahali, lakini kuna Msamaria mwema ambaye ni Yesu, ndiye aliyetutoa katika maisha yetu. Huyu ndiye ako katikati yetu. Ni kwa nini Yesu alisema hivyo kwamba watumishi wa Mungu walipita wakaona hivyo. Mlawi alipita akamuona, akaangalia upande mwingine akapita. Haimaanishi kwamba hawakushughulikiwi, wanakushughulikia, lakini kuna vitu vile hawezi wakavitia na kuna vile hawezi wakakutendea kulipisha. Lakini huyo Msamaria mwema alifanya vitu vingi sana, vile ambaye vya gharama sana, vile alisimamisha shughuli zake, safari yake, ili ashughulikie maneno. Wakati mwingine Bwana anatuhurumia sana kiasi cha kulia. Roho wa Bwana anatulilia sana anapoona tunapitia shida, hafurahii. Tunapopitia shida hafurahii. Tunapopitia changamoto hafurahii. Roho wa Bwana anaugua kuombea kiasi cha kuugua sana, kwa sababu hatujui upendo. Upendo wa Mungu ni mwingi sana kwetu. Kwa hivyo tutumie huu upendo kuwapenda sana wengine. Sio kwamba kuna yule anayetupenda bila kushughulikia sisi, tuwaombee zaidi. Ambaye ni Kristo, ambaye ndiye Msamaria mwema. Bwana itapewe sifa. Huyo anakushughulikia, usilie mpendo, anakuangalia. Kwa sababu gani alipitia njia akapata huyo mtu, alikuwa na nia ya kumuokoa na kumsaidia. Kwa hiyo hajafikiria kukuacha, hajafikiria kukutupa, hajafikiria kukusahau. Isaya inasema mama aliyezaa mtoto na kumnyonyesha aweza kumsahau na kumwacha, lakini Mungu wetu hawezi kutuacha. Mungu hawezi kukutupa na kukuacha. Mzazi anaweza kuacha hata mtoto wake, unaweza kumwacha, unaweza kukuacha hata wewe mtoto wake, umfuatilie na kuacha na kukataa, lakini Mungu hawezi kukuacha. Bwana itapewe sifa. Kwa hivyo ndiye Msamaria mwema, huyo ndiye ambaye tunamtafuta, ndiye tunamuomba. Tujaribu kufanya uhusiano mzuri, tuwapende wengine. Ujumbe wangu unamaanisha kwamba tuwapende hata wale majirani, wale ambao hawamjui hata Mungu, wale wanamjua Mungu. Tuwapende, tutembee pamoja na wao, tuwe na huruma, tuwe na utu wa Mungu ndani yetu. Wanajua kitu sasa hivi shetani anang'ang'ana ni kutoa watu katika ule upendo na ushirika wa kimungu. Maana Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho watu watasalitiana, watakosa kuelewana.
Watakuwa na machukizo, watachukiana, fitina itainuka hapa na pale, watu watachukiana, wengine watu watavunjika moyo. Hata katika mahali wanapoabudu utapata tu watu ni kwenda tu na manunguniko, kwa sababu ni nyakati za hatari za kumalizia. Inatakikana tuwe na upendo mwingi sana ndani ya mioyo yetu, tujitie moyo na tuwe na huruma nyingi sana. Unaponipenda, unaponihurumia, si kwa sababu mimi ni mwema, ni kwa sababu ya Kristo. Labda sana nina madhaifu fulani, labda nilikukosea mahali, labda nimekukwaza mahali, lakini usiangalie hesabu hayo. Yesu hakuangalia yule mtu madhaifu yake, alimshughulikia sana. Hakutaka kujua ni mtu ametoka wapi ama ni nini. Hakutaka kuangalia hayo, alimhurumia, akamshughulikia majeraha yake. Huyo Mungu ni wa ajabu sana. Angalia unatoka katika familia gani, angalia mlango wenu ni nani, angalia una uwezo gani ama una uwezo, angalia elimu yako, angalia urefu wako, angalia sura, wala wewe ni mzee wala ni kijana. Yeye anaangalia hayo, anakuthamini sana huyo Kristo. Kwa hivyo, kwa sababu ya upendo wa Kristo, wapendwa, tukae katika pendo la Kristo. Nyakati hizi ni za hatari sana, watu hawapendani sasa hivi, jamii zimeinukiana. Noia tasotege hata kwa matanga tuweke kwa tumacha batisuma ngane ngakosa kurohama. Watu wanazungumza maneno nasikia kwamba watu hawapo pamoja. Ule upendo wa kitambo umeisha, ile heshima imetoka, imeisha. Lakini tujue kwamba sisi ni Wakristo, maana tabia yetu ni Kikristo, maana ya kuitwa Wakristo tuna ile tabia ya Kristo iko ndani yetu. Wapendwa, tuwe na huruma, tuhurumiane, tupendane. Pende jirani yako kama nafsi yako. Ni gharama, si kawaida wapendwa. Wakati mwingine anaweza kukuchukiza huyo jirani, anakujisiria, anakukosea, lakini bado unazidi kumsamehe. Umsamehe mara nyingi sana, uwe na msamaha, uwe na huruma kumhurumia. Usiseme kwamba amenichocha sasa nimechoka, sasa wacha niite wasee waje tukae tusikilizane. Kama ni kulipana tulipane na yeye, kama ni nini, kama ni mashtaka tuende ofisini. Wewe sikia kumhurumia, hurumia jirani yako, sikia kumpenda hata kama alikukosea, mlishe, nyweshe kama ikiwezekana, nyweshe adui yako. Hapo unampakulia makaa kwenye kichwa chake. Unajua ni thawabu, utapata thawabu kwa Mungu. Lakini ukianza kubishana na kugombana na yeye, unapoteza baraka zako. Biblia inasema kwamba tusilipize kisasi, kisasi ni kwa Mungu. Hata kama amekukosea, hata kama alikutenda dhambi, alikufanya fanya, alikuasi, alikuchukisha sana, hata alikuweka gerezani, hata ameua mtu wako, wewe sikia kumpenda bado. Maana Mungu yupo. Usilipize kisasi, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo tukisema tunampenda Mungu na pale nyumbani hatuwapendi wale tunakaa na wao, sisi ni waongo. Watu wengine hata wapendi wazazi nyumbani. Watu wengine hata wapendi, wamechukiza hata wake zao, waume zao. Ujao kama nini mkono gituri. Kuna tabia fulani labda umechukia kwako, umemchukia sana, lakini kwamba tuwaombee wale ambao tunaona. Wake wenza wako unawachukia sana. Majirani unawachukia sana. Jamii kuna baadhi ambao unawapenda, wengine unawachukia kwamba hawatusikilizani. Nataka nikwambie kwamba tuwapende wote. Kumbuka yule mwanamke Msamaria, Yesu akimuomba maji, nipe maji nini? Alimwambia tusikilizane na Wasamaria. Unakuja kuomba maji ya nini kwangu, sisi tusikilizane. Yesu alimwambia siku inakuja, hamtaabudu katika milima hii. Alisema kile kisema cha Yakobo, mtaabudu. Je, waabudu halisi wanamwabudu Baba katika roho na kweli. Wakati wa pendo imefika, tumwabudu Baba katika roho na kweli. Hatuwezi kuenenda katika na fitina na mambo mengine yale kwamba hatusikilizani, hatufanyi hivi, tunaweka mipaka. Lazima tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Hiyo inamaanisha ni utakatifu kwa ndani yetu. Inamaanisha tunaenenda katika utakatifu na kumwogopa Mungu. Hatuweki fitina katikati, hatuweki mipaka katikati, hatuweki milango katikati kwamba watu hatusikilizani, hatuenendi pamoja. Kumbuka mahali Mungu ametutoa. Kama si Mungu apende. Napenda kitabu cha Zaburi, si nisome tu nikimalizia. Zaburi 124. Kama si Mungu ametembea pamoja na sisi, kama sio Mungu aliyotupenda wapendwa, kama sio huruma za Mungu wewe ungekuwepo. Wangapi wameenda sasa hivi wamelala? Sisi tunaenda matanga, tunazunguka, tunaenda hapa na pale. Ni kwa nini sisi tunaishi? Hiyo Zaburi 124.
Neno la Bwana linasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi Wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai.
Amen. Hata tufike tu hapo. Kama si Mungu, kama sio Mungu aliyeokoa yule aliyepitia kwa yule ambaye alikuwa ameangukia kwenye wanyang'anyi, wamemjeruhi, akamuokoa, ni nani angemuokoa? Watumishi walipita wakamwacha, watu walipita wakamwacha, lakini Kristo alipopita, Msamaria mwema akamwona akamhurumia. Kama si Mungu apenda ametuhurumia Mungu wetu. Usijivune wakati huo unapokuwa hai. Unapokuwa hai, tumika kwa Bwana kwa upendo, kwa huruma nyingi sana. Share na watu wengine kilicho nacho, hata kama ni kidogo kichache, na uridhike kile umepewa, uridhika, sio mtu wa kunung'unika. Wakati kanisa imekutendea, mtu amekutendea, shukuru sana. Wewe mtu wa shukrani. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa shukrani sana. Mpenda huyo Mungu. Mungu ni wa shukrani sana. Ndio anapenda kutukuzwa. Kwa hiyo Mungu wetu anapenda tu mshukuru, anapenda kupokea shukrani zote. Kwa hivyo sio watu wa shukrani, sio watu wa kushukuru, sio watu wa kufurahia. Hata kwa yale unayofanyia unaona kwamba si mazuri, bali usianze kunung'unika. Unajua kitu Mungu anachukizwa nacho ni manung'uniko. Nilikuwa nikipitia Biblia sana nikiangalia makosa makubwa Israeli walifanya, mpaka Mungu akachukizwa na matendo yao, mpaka akawakataa kabisa. Wengi wakafa jangwani, ni manung'uniko. Kanisa inapokuwa na manung'uniko niti bako gukora ndio kamare he uniti ningiga uniti komanga uniti ningiga, hivi vitu vinachukiza Mungu sana, manung'uniko. Kwa hivyo tuwe watu wa kuridhika, tuwe watu wa kufurahia, tuwe watu wa kumtukuza Mungu wa shukurani. Hata kwako ukitaka kuwa mzee mzuri ama mama mzee mzuri ukizeeka, ndio kwa bana wako hapo. Kile umefanyiwa na watoto wako, shukuru wa bana kuitanira. Kuna watu wengine wanakaa tu kulaani watu wazee, unalaani tu watu kulaani. Anasikia hata sifanyi kazi. Anasikia zinakuangamizia familia yako. Unajua unapohukumu, unapolaani au utalaaniwa. Kule ndio miliko kwa kile miliko. Sisi ni watu wa shukurani sana. Tuwe watu wa kushukuru. Maana Mungu wetu ni Mungu wa huruma nyingi sana. Tuwe watu wa kuhurumia. Maana kwa wale kinga kwa makosa na kwa sababu bila kupeka. So mtu weka kingi boro sana. Kuitango kile ka kingi haliyo. Lakini tuwe wavumilivu na tuwe na hekima ya Bwana. Ili tuwe na huruma na kuhurumiana. Na majeraha yote Bwana anayachukia. Majeraha yaliyo yanarushiwa, mishale yanarushiwa ya majeraha ya kuangamiza, kukuumiza, kuna msamaria mwema. Bwana wetu apewe sifa. Matusi tusiwa, kuna msamaria mwema. Huyu akiingia kwako anakutibu majeraha hayo. Ukimkaribisha kwako yeye atakushughulikia. Yale familia imekuweka imekubandikia majina, madharau yale unadharauliwa, kuna msamaria mwema ambaye anakushughulikia. Ambaye ni Yesu. Yeye ni msamaria mwema. Naongea habari za msamaria mwema ambaye ni Yesu Kristo aliye msamaria mwema. Kwa hivyo mchana huu ama na kipindi hiki, yeye ni mwaminifu. Kama kuna mambo unayopitia mpendwa, yeye ni msamaria mwema. Kwa uponyaji anapatikana, kwa lisha, kulisha chakula anapatikana. Tunaona yule huyo mtu chakula mpaka akapata lishe zote, vidonda akatibiwa, maumivu yote, akafungwa majeraha, yeye anakufariji, ana faraja nyingi sana. Kila hali zote yeye anapitia. Yeye ni mambo yote. Ukimpokea yeye umepokea yote. Bwana apewe sifa. Tupige makofi huyu Yesu wetu. Kisha mpokea, umepokea yote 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 yote. Maana alisema kwamba yote yameisha kule Kalvari, alimaliza yote msalabani. Kwa hivyo usilie mpendwa. Tukaa kufarijika na kumtumainia huyo Bwana. Tujifunze kutoka kwake. Yeye ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Maana Biblia inasema kwamba mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Tujifunze kwake aliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sio watu wa makelele kupigana, sio watu wa makelele kuleta chuki. Tuwe watu wa kupendana ili tumpendeze na Mungu wetu. Maana Mungu wetu ni upendo. Mungu alikuwa anafuatilia machukizo yetu, hatungekaa hata leo hii mahali hapa. Kama Mungu alikuwa amehesabu makosa yetu, hatungepatikana. Sisi tunahesabu fulani akaanza leo. Kweli fulani amenikosea juzi, tukaenda tukafika hivi, tukaenda tukakaa, tukaenda tukakaa kikao, bado anaendelea kunichokoza. Ataniona mwaka huu. Mbona Mungu atasema hivyo mpendwa? Tuhurumiane. Kama unajua udhaifu wangu, vumilia udhaifu ndani yako. Kila mtu ana madhaifu yake wapendwa. Ninajua tu. Hakuna yule aliye perfect. Mtu yule, hakuna yule mtu aliye mtakatifu sana. Naweza kusema. Hakuna yule anafanya vizuri sana. Ukinichunguza utaona madhaifu yangu, utanikataa hata nisikuhubirie. Kila mtu ana madhaifu yake tofauti.
Na hivyo maneno tutafutie tuwe pamoja, tutiane moyo, tutafute njia kutiana moyo na kusonga mbele ili Bwana atusaidie. Msichoke mpendo katika hali hii. Nimezungumzia juu ya kumpenda mwenzako. Kama humpendi mwenzako, sio kama kuna mtu katikati mwingine kama msalimiani, nenda leo msalimie. Unde na abateni na soke, lakini hakuna mtu nakosa kusalimia kwetu kwa kijiji chetu, hata nyumbani. Hata mke wangu anajua. Hata kama kuna familia tuna mtu anaona nimekosana kidogo, alafu anaona ni kawaida. Nikumsalimia nyamaza na sisi kumsalimia. Nini natabasamu, nikifika kwake nasikia kutabasamu mpaka namlazimisha nisalimia. Sina chuki, siwezi kuchukia. Ni wajibu wa mama, hata nene tangu nikosekana. Hata kwangu nyumbani kitu naona tunatabasamu. Sina ile kununa sana, ninune kuanzia asubuhi mpaka jioni. Makosa yanapatikana, lakini lazima uwe mtu wa kutabasamu. Tabia yetu tujifunze tabia ya kutabasamu. Bana mama homo na akosani mama haro maharo haro mama kutumunywa. Unafuta mdomo kabisa sikuone kwamba unamwangalia, unaangalia chini. Hiyo ni tabia ya kishetani ya ishindi. Bwana tusaidie sana. Tuwe watu wa upendo mmoja na ushirika mmoja. Bwana kama kwa kanisa na hii kanisa huyu anaenda, hata sisi tutaenda hiyo kanisa. Tumehubiri matendo mabaya na machukizo. Labda kuna mtu alikuchukia mlikosana, umeiweka kwa akili zako. Unajua kwamba Yesu akija huendi mahali, kuna kanisa unaenda, mbingu unaenda. Wale wanaenda ni wale watakatifu ambao wamefungua mioyo yao, hawana hatia na mtu. Wengi hawapendi watu ndani ya mioyo yao. Hawapendi watumishi wa Mungu ndani ya mioyo yao. Hawapendi kanisa ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo tuwe huru wapendwa, wakati kipindi kile tunaishi, kipindi cha kumalizia, bado kanisa linaangaliwa, maana Kristo yuko karibu kurudi. Tusimame kwa miguu yetu.